Naam, inahuzunisha sana. Tukiendelea ni kwa kamati ya elimu imeagiza tume ya kuajiri walimu TSC kuwapa walimu walio na zaidi ya miaka 45 nafasi ya kwanza. Kamati hiyo inashutumu tume hiyo kutokana na utepetevu na kukosa mipango na taratibu pevu ili kufanikisha ajira ya walimu, hali ambayo imesababisha uhaba wa walimu nchini. Mwenyekiti wa tume ya kuajiri walimu Jamleck Muturi na wenzake waliotolewa kijasho walipotakiwa kuelezea zilikoenda shilingi milioni 720 zilizotengewa zoezi la kuajiri walimu wanagenzi 6,000 katika muda wa miezi 6 iliyopita, licha ya hazina ya kitaifa kutoa fedha hizo.
Introduction, I want to welcome the Member of Parliament Tinderet and Chair of the committee.
Thank you, Chair and honorable members.
Now is 46. Teacher Y is 47. Because of your faulty score, now you can't employ him as per the age bracket of 45. What are you doing?
So, Chair, we are seeing ourselves in the same faulty situation. We will find that later on when they are putting up the records, teachers who graduated earlier being left out.
But there is somebody who went to college when this person was 18 years, I mean 19, thereabout. This person has stayed out for 15 years or so. Definitely we have to consider that person. Year of graduation is very crucial. However, the age in terms of biological age, that one is not a limiting factor for employment. Let's get it very clearly with that, please.
Because the age limit was there in the Pensions Act, which now teachers being employed now are not getting into. However, the point that the Vice Chair has raised is a valid point. Unless now the Commission gets back and say, we do away with the strength of your academic certificate, because it is the strength of the academic certificate that is giving marks and the year of graduation.